Kwanza kwa sababu ya kupata advantage mbili kwenye hatua inayofuata. Advantage hizo mbili ambazo utazipata kwenye hatua inayofuata. Advantage ya kwanza ni kuanza mchezo wako ugenini na kuja kumaliza mchezo nyumbani kwenye raundi inayofuata. Hiyo ni advantage ya kwanza kabisa unapomaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi. Advantage ya pili ni wewe kukutana na mtu ambaye amemaliza wa pili kwenye kundi jingine ambalo sio lazima.
Yes, mchezo wa mwisho wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya mwenyeji wake TP Mazembe ya pale nchini Kongo umetamatika kwa Young Africans kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, goli likitiwa kimiani na Faridi Musa Mariki ambaye alitokea katika mbao ndefu, yaani nikimaanisha benchi, na hivyo kuifanya Young Africans kuwa na alama 13 katika msimamo wa kundi D kabla ya mchezo wa ambao tunatarajia kwamba US Monastir atacheza dhidi ya Real Bamako, na hatujajua kama US Monastir atapata zaidi ya magoli 3 basi ataongoza kundi. Karibu tuweze kusikiliza uchambuzi kutoka kwa George Jobu ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi Media juu ya kile ambacho Young Africans watafaidika nacho baada ya ushindi huu wa siku ya leo, na wapi Young Africans walipofaulu katika kuhakikisha kwamba wanajikatia tiketi ya kwenda robo fainali pamoja na kuongoza kundi juu kwa kuwa na alama 16, 13 kumradhi.
Kwanza kwa sababu ya kupata advantage mbili kwenye hatua inayofuata. Advantage hizo mbili ambazo utazipata kwenye hatua inayofuata. Advantage ya kwanza ni kuanza mchezo wako ugenini na kuja kumaliza mchezo nyumbani kwenye raundi inayofuata. Hiyo ni advantage ya kwanza kabisa unapomaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi. Advantage ya pili ni wewe kukutana na mtu ambaye amemaliza wa pili kwenye kundi jingine ambalo sio lazima kusema kwamba aliyemaliza nafasi ya pili anaweza kawa labda ni mwepesi kuliko wa kwanza. Hapana, sometimes inatokea mwenye uwezo akamaliza wa pili kulingana na namna ambavyo alianza, mechi zake za mzunguko wa kwanza zimeendaje. Kwa mara kadhaa unaona kama hivi Al Ahly labda ameenda kumaliza wa pili, kaitafuta yani mechi ya mwisho ndo kaitafuta kwenda kuqualify, kwa kamaliza wa pili. Unaweza kusema bora nikutane na Al Ahly kamaliza wa pili, lakini hamna bora hapo. Huyo ni mtu ambaye anaongoza kwa kuchukua kombe hilo la Champions League. Kwa hiyo kwa huku pia tunasema hiyo ni kasumba tu ambayo ipo ya kwamba ukikutana na mtu wa pili kidogo ni angalau kuliko kukutana na mtu wa kwanza. Hiyo ni kasumba tu, lakini advantage halisi ya kumaliza wa kwanza ni kwenda kumaliza mchezo wa raundi inayofuata unamalizia nyumbani. Mchezo wa pili unakuwa unafanyikia nyumbani. Kwa hiyo ndio advantage halisi kabisa ambayo haiwezi kupokwa na mtu mwingine yoyote yule, wala bila kujali aina ya mpinzani ambayo utakutana naye. Kwa hiyo kama unamaliza mchezo wako wa marudiano unaofanyia nyumbani, una advantage kubwa sana ya either kupindua matokeo ambayo uliyapata kwenye mkondo wa kwanza au kuendelea kushikilia matokeo yale uliyopata kwenye mkondo wa kwanza. Hiyo ndio advantage sahihi ambayo Yanga anaweza kawa anaitizamia. Na narejea tena kauli yangu ya kwamba kwenye michuano, mpira wa michuano lazima uwe na mahesabu.
Yes.
Mahesabu ni kitu cha msingi sana ambacho unapaswa kwenda nacho. Umeelewa? Sio tu, it's not only about quality na vitu vingine, na mahesabu ndani yake inabidi yawepo. Ukitaka kufika mbali zaidi lazima uwe na calculations za namna gani unaweza kukwepana na vigogo wengine kwenye njia za mapema kabisa hapa. Kama zipo njia hizo, unachukua njia hizo, at least ukutane nao kuanzia nusu finali kwenda finali yenyewe au robo finali, nusu finali huko, lakini kuna namna ambayo inabidi uangalie kuepuka watu. So I think Yanga kama amemaliza kwenye bado haijathibitika.
Yeah.
Bado haijathibitika mpaka mchezo.
Anaongoza.
Yes, anaongoza sasa hivi akiwa na point 13.
Anaongoza, yes.
Kwa mpaka baadaye Monastir yeye atacheza baadaye na Real Bamako, na ili Monastir aweze kubadilisha msimamo anatakiwa mpige Real Bamako bao 3-0.
Yes.
Ili yeye anatakiwa mnyuke bao 3-0 ili yeye Monastir aende kukaa wa kwanza kwenye kundi.
Bao tatu. Okay, tunaungana na Bakari Malima Jembe Ulaya, mkongwe huyu.
Na Young Africans nikwambie tu imecheza michezo 6, michezo 4 imepata ushindi nikimaanisha alama 3-3, na michezo mitatu ilikuwa ni nyumbani dhidi ya Real Bamako, Monastir pamoja na TP Mazembe. TP Mazembe yeye amepigwa nje ndani, wakapata draw moja kule Mali, wakapoteza mchezo mmoja kule Tunisia. Na magoli ya kufunga, Young Africans wamefanikiwa kufunga magoli 9 katika raundi zote 6 ambazo wamecheza, ambapo katika mchezo wa kwanza Walicheza wa kwanza kufunga walimfunga TP Mazembe goli 3-1. Katika mchezo wa pili walimfunga hapa nyumbani, walimfunga Real Bamako goli 2-0. Mchezo wa tatu walimpiga Monastir goli 2-0. TP Mazembe amekufa 1 na Real Bamako kule kwao nchini Mali katika uwanja wa Stade du 26 Mars alitoka sare ya goli 1-1. Na Young Africans amekubali tu kupokea kipigo cha magoli, amekubali kufungwa tu magoli 4, magoli mawili akifungwa na US Monastir katika mechi ya awali, TP Mazembe akiwatupia goli 1 katika ile mechi iliyoisha 3-1 na Real Bamako katika ile mechi waliotoka sare ya goli 1-1. Endelea kukaa hapa tujuzane taarifa mbalimbali za michezo na burudani.